Mtizamo wetu tunafurahi puisque barabara tulilomba siku nyingi sana, miaka mingi sana, miaka mingi nawaza na mimba yenyewe ilikuwa wakati watu walilomba barabara, mtoto alishakuwa hata adulte, alishakuwa responsable. Vraiment réaction yetu ni ya furaha, ni ya furaha tu d'abord kuona kwa kusema bajenge ifo kwanza barabara ibomole nani vitu vitoke njiani, na ni hapo wenyewe tuko tuna assister. Sasa tunaomba barabara iwe juu kufatana na barabara RN5 yetu, position yake iko position iko stratégique, iko ku niveau ya mainchi tofauti, na zile mainchi tofauti kwetu inatusaidia kukua en communication, inatusaidia wepesi wa kwenda na kurudia na kuleta jibu. Tuko tunaishi mu taux du jour, na surtout bamama njo banakamata ile volet informel socio-économique. Avec hii barabara itatusaidia kufanya ma mouvement, itasaidia wachuruzi, itasaidia baadhi ya raia kufanya kazi kwa wepesi na hata magonjwa. Kwa leo sasa tulisema tumeangalia hali yenye gisi iko, watu walilomba barabara. Leo panakuwa baadhi ya kina mama wenye wanaumwa na ni wagonjwa watoka tena munyumba juu ya hii barabara, migongo imevunjika, viuno juu hata unapanda kwenye bajaji, unapanda kwenye moto, utaenda barabara ni ndogo ba, na piko wengine wamefanya maaccident wakafa juu ya barabara kuwa ndogo, kila mtu kona tafuta atapitia wapi. Lakini leo tutapata barabara namba 5 yenye kukaza na yenye raia itafurahia na itaona kama ilikuwa muhimu, na raia yote mimi naona, mnaona raia iko nyuma, iko nyuma, na ni hapo wamoja wamejitosha wakuja wahakikishe na wasaidie kuangalia jinsi mambo iko yanaenda.
Sisi kama shirika jipya la kiraia, acha kwa d'abord que tuseme kwa tunashukuru kama jinsi unajua kwamba tuko na décréter, tulidécréter ville morte mercredi à jeudi, na objectif ilikuwa tatu. Donc ba décaisser que OVD tuwe makuta pour permettre ba toma installation ya régie des eaux na SNEL, mais aussi nilikuwa kulomba serikali apase ku démolition ya manyumba yenye inaingia mu emprise ya barabara na ina bloquer avancement ya travaux. Maintenant kama leo tunasema que tunashukuru, maintenant leo tunaona maintenant ça se concrétise. Mambo tulikuwa nalomba maintenant tunaona maintenant pour la première fois tena haiko tena maneno, inakuwa maintenant une réalité. Leo Uvira inaishi mu ambiance ya kuona maintenant bakwa bomoa manyumba ilikuwa na bloquer si vous voulez bien ma évolution ya ma travaux. À part manyumba leo iko kilalo ya Mulongwe, pako manyumba inaendelea paka kisu nafika Kalundu. Donc c'est la première étape na à notre niveau comme nouvelle civile. Na waza ke tuliambia meme kiongozi kwamba asijilimite hapa pour permettre que makazi endelee mzuri ya barabara, aende au-delà, manyumba yote na ala mu route numéro 5 yeniko mbarabara ibomolewe kwa juu. Leo barabara watu kuna lomba miaka mingi baipate kama inawezekana. Bien, tunalomba tout d'abord parmi il y a les trois raisons niliévoqué na tuma retard ya avancement ma travaux, ndio ile pako manyumba yenye iko mu emprise ya barabara ilikuwa na retarde au ina retarde ma avancement ma travaux. Na kama hii étape ya kwanza banabomoa mu niveau ya kilalo, ça serait mieux tuko na lomba il faut aller au-delà parce que tupende que tukie faire deuxième réunion que au niveau ya nani, au niveau ya mairie ba avancer paka kule Kalundu, manyumba yote kwa barabara inapaswa ibomolewe kwa juu permettre kazi iendelee vizuri. La nouvelle civile congolaise tulikuwa na prévoir nani tulikuwa prévoir ville morte mercredi et jeudi. Or objectif principal tulikuwa nasema kama pata kuwa kazi Uvira siku ya tatu na siku ya nne, ilikuwa kulomba babomoe manyumba. Na kama hivi leo tuna vivre maintenant réalité ni ambiance yote iko raia ya Uvira, ni kuambia kwamba au nom de la nouvelle civile que je représente, nataka kuambia kwamba makazi itakuwa siku ya tatu ya siku ya nne, mais tunalomba à notre niveau que maintenant hii acte iendelee. Mais kama itaendelea manyumba yote kwa ndani ya barabara, allez-y comprendre maintenant nda convoquer encore une grande réunion inataisha raia kwa ajili ya kuamua nini ya kufanya.
Mais déjà la première étape ile tulikuwa nalomba inafanyika na tunangoja gisi itaendelea, gisi itaisha. Ndakuwa obligé kwenda ona OVD batuambie, batupe un délai bref, kwa sababu ukiangalia Mugra Kasenga makazi fulani wanaruka fasi fulani kwa sababu ya mainstallation ya Regideso na SNEL. Or OVD njo na ile pesa, haiko tena entreprise. Mu contrat signé entre le gouvernement congolais ainsi que l'entreprise, franga ya installation ya ma Regideso na SNEL ilibakiwa na OVD. Sasa tutaenda mulomba atuambie muda gani banawaza kudécaisser ile franga kwa juu Regideso na SNEL bato bitu yabo kwa juu ya kutuma tusiki kosa barabara kwa juu ya maretard ni haina tafai. Mimi kama shirika jipya la kiraia hatukuwa naona kama ba propriétaire de maison ndio walikuwa wanafanya blocage. Nilalamika mara mingi kasema kama wenye walikuwa le premier responsable ya hii retard yote ya kubomoa Mulongwe na kuendelea ni serikali, na ndio maana unaona kama ukweli leo inaonekana serikali maintenant iliamua après pression ya raia ya Uvira na ingine fasi kusema kwamba tumechoka, maintenant tutaenda ville morte, bali maintenant serikali ikara na itupa jibu. C'est-à-dire yote yote watu wanatufuata sasa hii wanapasha kuelewa kwamba le retard yote itakuwa inaonekana kajua hii route numéro 5 haiko tena kuraia, kwa sababu raia déjà tuambia anapasha ibomoe, ina revenir maintenant ku serikali, na ndio wakati yote itafika ni kwenda ku serikali watupe jibu malengo ya si raia Uvira.
Sisi raia vraiment tuko 100% na serikali na besoin yetu raia ilikuwa ni barabara tu, hakuna vingine. Hivi banabomola, hakuna kusema, ni kusema tu shukurani kwa gouverneur na kwa serikali yote en général. Bo, mnajua kuko watu ambao wanakuwa na hali ya mbaya ama kutafuta mapouvoir, wako napenda kuingiza watu wengine, ndio maana mliona bamoya soi-disant ba coordinateur ba société civile balenda banabeba mpaka batu ya manyumba mu niveau ya parquet juu babasoutenir. Or si tulikuwa najua besoin yetu ilikuwa ni barabara na kubomola manyumba. Résistance yote ingeonekana, sisi peke tungejioccuper nayo. Jumbe wetu kwa raia yote na waza balikuwa nasema bata bomola, hawawezi bomola. Naona déjà Mulongwe banaona na ile manyumba yote nyeko wako matrace kuanzia Mulongwe kupanda ngambo za juu, au peke baanze jitayarisha mapema na kuanza, paske serikali itabomola, abachezaki na leta Mungu yulu, serikali chini, baanze jitayarisha mapema. Mimi nimewahi kufunga barabara, nimewahi pigana, nimewahi kuunga mkono désobéissance fiscale kusema kama mpaka bajenga barabara ndio tutalipa leta. Sasa leo barabara inakuya, tutaipokea hii. Iko sababu vile tunaona ujio wa Yesu Kristo. Juu tulikuwa najuaga kama siku barabara itajengewa saa moya batoto yetu ama bajukuu yetu ndio batatembea kama, lakini avec Dieu tunajua kama mwe dinane tutaikanyanga hii barabara na miguu. Donc ni furaha sana. Big up kwanza kwa excellence mwenyewe alisema kama mkuona barabara hapa Uvira, maanake tuseme mimi siko mtoto wa Uvira. Excellence Gisaro Muvunyi, oh, big up sana kwa sababu tulipata ba ministre ba mingi benye hapa kwa najali RN5, lakini vile ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa Uvira anafanya kwanza ile paa ya kuonesha kama iko na souci na kwa Rais Fatshi Béton Tshilombo, bonge la baba, tunampigia le président le plus costaud du monde, tunasema eko sana kwa kutukumbuka Uvira.
Mi nashukuru Mungu juu tulikuwa tunalilia barabara sana, kuko wenye walikufa, tulifanya maandamano juu ya hii barabara. Leo tunaona barabara wanaitengeneza, na sie tunashukuru Mungu na tunafurahi sana, na si tunapenda tukuwe na barabara ya mzuri saa nchi zingine. Tulikuwa tunasumbuka sana sie wakina mama, tukienda Burundi, tukienda Sange, Mulongwe, Bubembe, Baraka, tunaenda na midundo, hata mtu wa mimba hakukuwa na stahili kwenda mubajaji wala kumoto. Tulikuwa tunateseka sana tena sana kupitia midundo ya barabara yetu ya Uvira. Tunashukuru sana na tunafurahi sana, waendelee kutengeneza barabara.